Mradi video itokee, yani kachukua video ya yule, kachukua video ya kule, kachukua video ya kule, alafu audio inakuwa ni moja, anakuwa tunaita video techniques, alafu kuna vocal techniques ni beat fulani, alafu mavoko mengi mengi. Video techniques ni ngoma fulani, alafu video nyingi nyingi. Yote ni unyama tu, mradi mambo yaende fresh sana. Studio niko na wana wengine nao sio wageni kwenye The Base. Ni aje wanangu?
Da, kama kawa brother.
Kitambo kitambo sana.
Da, kweli kitambo kaka sana. Ya kweli kabisa.
Smart Mnyaga mwanangu mmepita naye design fulani, alafu mimi nilikuwa nimewaasi kitambo sana tujaonana.
Brother Smart ni mtu ambaye anatusupport sana.
Okay.
Tupo naye karibu sana. Na The Base kwa ujumla, Brother Special ni watu ambao tunawasiliana.
Sure.
Ehe, brother umetutenga sana wewe.
Mimi nilikuwa sipo kabisa. Mimi nilikuwa sipo kabisa.
Noma.
Mimi nilirudi shule wanangu.
Okay.
Nilienda kuongeza ongeza kidogo maarifa mawili matatu.
Da kweli.
Kama mwaka mzima, miaka miwili hivi nilikuwa siko hewani kabisa. Mshahara mwaka hivi sikuwa hewani kabisa. Shule, alafu shule yenyewe sasa ilikuwa mjini.
Okay, ilikuwa mbali na
Kwa hiyo unaona kabisa mambo yalikuwa kidogo magumu. Ni aje lakini?
Mambo mengi.
fresh.
Kama kawa bro.
Bless kabisa eh.
Bless sana.
Mjini siku hizi naona watu wanavaa hivi sana. Juu inakuwa rangi nyingine, juu rangi nyingine, alafu chini inakuwa kama suruali inakuwa inaachia hivi.
Aha.
Ndo mitoko ya siku hizi eh. Alafu wasanii wanakuwa wasikii joto, au sio?
Hizo.
Wasanii kiufupi hatusikiagi joto, yaani sisi muda wote tunasikia baridi yani.
Okay. Okay. So mwanangu anakula mapro nini, masuta fulani manini, yani unyama fulani. Huo ndo unakuwa unyama huo.
Yeah.
Ndo swag zenyewe hizo.
Na unajua kila kitu na nini na muda wake. Kipindi kile watu wanavaa modo, sasa hivi watu wanavaa manguo makubwa makubwa, nini hata kipindi cha jua kali yani.
Ndio. Okay. Sasa hii kipindi cha jua kali huko kwako fresh.
Hapa fresh, unajua nikitoka zangu hapa naweza so naweza nachukua Uber mpaka mtaani kimosi yani kiblandi.
Ndio. Okay. Upepo unapepea au sio?
Ya upepo unapepea.
Safi, haina noma, big time. So leo mmetuletea joint gani? Ni mko wote pamoja au kila mtu na ya kwake?
Hii kazi tuko pamoja mimi na ndugu yangu Diki.
Ah, okay. Kazi inaitwa
Kazi inaitwa Nitakutumia, ni mfumo wa singeli. Tumekaa na ndugu yangu Tizo Dashi, ya tukafanya hiki kitu, kusema hiki kitu kikali na kizuri, inabidi sasa kiwafikie watu.
Yeah, sure.
Ya.
Kuna kipindi fulani ulifanyaga video fulani kama uko kwenye kigari fulani hivi kwenye kioo nini? Ilikuwa inaitwaje ile ngoma?
Ile ngoma nilikuwa inaitwa Tuyamalize.
Tuyamalize.
Tuyamalize ile ngoma fulani hivi za kuimbia wadada wazuri, unajua ile nilimwimbia msichana mzuri.
Ile ngoma uliua sana ile.
Shukrani kaka.
Uliminya sana mule.
Shukrani sana.
Uliminya sana.
Shukrani sana.
Uliminya sana. Yaani uliminya kinoma noma. Hii nayo inaenda level zile zile au umerudi chini?
Mimi ni mtu ambaye nakaa sana, alafu nikija nakuja na kitu tofauti, nakuja zaidi ya vile.
Unakuja kweli.
Yaani kwa hiyo nimekaa nimeleta ngoma ya singeli sasa hivi. Lakini singeli hii ipo kwenye level zingine, ukiangalia kwenye video watu wamependeza, wamewaka, tumeshaini, si unajua na hata video iko quality, yani iko video kali. Kwa hiyo nimepiga level fulani, kuna level imebadilika baada ya ile kali, nimekaa nimetoa kitu kingine kikali zaidi.
Safi. Unajua mpaka mwanamke mimi naye tunaonana mwanangu ulikuwa huna tattoo.
Kweli kabisa.
Sasa hivi unazo mbili, uongo?
Ya, zipo tatu.
Yupi imeandikwaje? Tatu. Hii imeandikwa hiyo huko.
Hii hapa hii RIP Daddy 2 mwezi wa 12 19.
Tarehe 12 mwezi wa 12 2019. Oh yeah, Mungu amrehemu.
Huku hii bless yeah.
Bless. Mikono fulani hivi.
Ya mikono fulani hivi.
Hii ni msanii gani wa Bongo Flava nimemwona nayo hii? Kaeka mkononi hapa. Hapa.
Hii
Umeona nao nani?
hapana, mimi yes, kama Konde Boy hivi.
Harmonize sijui nani? I'm not sure. Au Jux.
Jux pia nayo. Yeah, hivyo lakini mimi sikuiga msanii fulani hivi.
Sijasema kama umemwiga, nimesema tattoo kama hii ile ya mikono hivi ile ya kushukuru. I'm not sure sijui nani. Mwanangu una tattoo ngapi nawe mwilini?
Mimi tattoo sina brother na
Sasa mbona ulikuwa unafikiria kama ulikuwa unazihesabu? Mimi tattoo, yani kama unazihesabu vile yani.
hapana, sijafikiria kuchora tattoo kwa wakati huu kwanza.
Okay, ila baadaye unyama nini tutaweka vitu, au sio?
Itakapoendelea zaidi, ila ni yaani ndoto yangu mimi sio kuchora tattoo kwanza.
Okay.
Mimi ndoto yangu ni Mwenyezi Mungu ajalie nifike pale ninapotaka kwenye muziki, lakini sio kuchora tattoo na vitu vingine.
Okay, tattoo bado mwana.
Tattoo bado kwanza bro.
Okay, tattoo tuna unyama, unakuwa brand yani kutokea unyama yani.
Ni koje bro?
Hobby hiyo ndo una yani. Okay,
Yaani
Hapana sina.
safi.
iko hivi kiufupi, sio ndoto yake, labda niweke sawa hapo. Kiufupi unajua kila kitu upendo, unajua na kila kitu kina sababu yake.
Ndio.
Mimi binafsi si unaona tattoo zangu zina maana, zote nakuelezea hapa dia mama, hapa hivi, hapa hivi.
Hobby hizo sasa. Ndio.
Kwa hiyo tattoo ni upendo.
Afu mwenye mbili ya tatu iko wapi?
Hii hapa hii.
Ah, dia mama, okay. Safi. Mbeleni huko mambo yakikaa vizuri mwanangu, mtoto mmoja akakuteka muuni unaweza ukamtia mwilini kidogo, uongo?
Ah, haiwezekani.
Ah, kabisa.
Bado sijafikiria kabisa.
Hata udemu wako sasa hivi huwezi kumtia.
Bwana niko single.
Ah.
Serious kweli.
Una muda gani?
Mara mwisho nimetoka hapa niko single mpaka leo hivi.
Una muda gani?
Mimi niko single kama huu sasa hivi mwaka.
Ah.
Mwaka.
Unakula vizuri?
Yeah, nashukuru Mungu.
Unashiba?
Nashukuru Mungu hivyo hivyo.
Unakula vizuri. Mara mwisho kula maharage lini?
Mara mwisho kula maharage na nimekula juzi, samaki nimekula juzi jana.
Samaki. Samaki. Protini hizo zinaingia mwilini au sio?
Yeah, hivyo hivyo hivyo.
Fresh. Na uko fresh kabisa.
Yeah, niko fresh, nashukuru Mungu.
Safi. Kwa hiyo hamna chochote.
Ah, hamna chochote ambacho kinachonia.
Safi. Unakula tu.
Ah, nakula vizuri.
Unafanya mazoezi tu ya mziki au sio?
Mimi mazoezi push up kwa wiki, mpira.
Ila show ndo upigi za mziki.
Sio kama tunapiga shamba shamba huko wakituita tunaenda kule.
Ah, shamba huko unapiga.
Tunapiga huko.
Okay. Shamba huko anapiga. Okay, sasa nimemuelewa fresh.
Ah, wewe maanisha mengine brother.
Si show za mziki.
Sio muziki.
Wewe mazoezi ya mziki unafanya ufanye?
Nafanya.
Show za mziki unafanya ufanye? Lakini shamba mjini bado mashow makubwa makubwa za hujaziotea bado.
Nafanya. Huko kijijini. So
Au sio?
huo ugomvi brother huo.
Fresh. Unagombana na nani sasa? Na umesema uko single. Unagombana na nani sasa?
Na watu wanatuangalia.
Wakina nani hao? Mwanangu, mara ya mwisho mtoto wa kike kusifia mwanya wako ilikuwa lini?
Brother, ilikuwa 2018 mwanzoni.
Hebu mpe shout out zake ile pale wana.
2018 mwanzoni nilisifiwa mwanya na nilisifiwa nilikuwa naimba kwenye show like that.
Ah, okay.
Yeah.
Umkumbuki?
Hapana, simkumbuki.
Hata demu wako hajawahi kusifia.
Kwanza mimi dem sina, mimi nipo kama ndugu yangu. Kwa sababu mawazo yani afu kingine sisi wana ndoto tunatakiwa tukae kwenye ndoto zetu sana. Wanawake ni ndio tumeumbiwa sisi, lakini wanatupa mawazo kwa namna moja ama nyingine. Ukiwa umebezi sana kwa wanawake unaweza ukakosa hata kutimiza ndoto zako.
Mimi sijazungumza habari ya wanawake, nimezungumzia mwanamke wako. Kwani unataka kuwa na wanawake wangapi?
Sina mwanamke.
Wewe unatamani kuwa na wangapi?
Panapo majaliwa huko mbele, huko mbele sasa hivi ni mbele wawili nini hata watatu fresh.
Wawili, watatu, mbele.
Hiko hivyo bro.
Ah, kwa hiyo ngoma ambayo unani wewe umepiga verse ngapi huko?
Hii nyimbo mimi nimefanya verse pia chorus tumeshirikiana ndugu yangu.
Na okay.
Yaani mimi kuna kitu nimeimba yeye akawa anaitikia.
Okay, na je, ni hii moja au bado zitaendelea kuja collab zenu tofauti tofauti?
Zipo nyingi na hii kuna zingine tumeshazifanya lakini bado hatujaanza kuzirelease, ndio maana tumekuja na hii kwanza.
Okay.
Lakini pia mbali na hii pia kuna Bongo Flavour zipo ndani. Yaani zipo nyimbo nyingi tofauti tofauti.
Na solo project ya kwako kama ya kwako?
Ya kwangu ipo by the way, lakini tumeanza kwanza ku release kwanza hizi kazi, alafu kisha huu atakuja ku release kazi yake Dicky Flavor kama Dicky Flavor.
Okay.
Pia watamwona Tizo Dash naye akija na kazi yake, ni hivyo yani.
Haina noma. So nafasi hii mwanangu, tutambulisheni ngoma pale tuicheki.
Yeah.
Bwana, ya nadhani sio mara kwanza kuja ndani ya The Base ITV. Tunaomba mashabiki, watu mbalimbali wapokee mziki wetu, wanataka kutumia. Vile vile tunaomba support kwa sababu sisi ni vijana ambao tunaopambana kila siku ya Mwenyezi Mungu. Tunapambania mziki wa Bongo Flava, mziki kwa ujumla, sisi tunaimba hadi taarabu, mziki yote tunafanya. Kwa hiyo tunaomba support yenu.
Haina noma. Wanangu watoto Mbagala, tunacheki chupa lenu size au sio?
Watoto wa Mbagala, maji matitu.
Special.